Kuna yale maneno ya kusemwa, huyu mdengereko, huyu mzaramu, huyu wakuja, huyu Msomali, huyu Myamani, huyu Mkuraishi. Dauha fa innaha muntina. Bwana Mtume Muhammad aliwahi kusema achaneni na haya mambo kwa sababu ni uchafu unaonuka. Ubaguzi Mtume ameuita uchafu. Katika huu ulimwengu hakuna mtu aliyoanzisha umoja usio na ubaguzi zaidi ya Mtume Muhammad na dini ya Uislamu. Yeye mwenyewe tu binafsi aliwafundisha maswahaba kwamba msikitini kuna viongozi wawili, kwanza imamu, alafu kuna muadhini. Muadhini wa Mtume alikuwa na rangi nyeusi, sio kabila tu, anaitwa Bilali bin Rabah al-Habshi. Sasa unapotaka wewe kuwaambia watu huyu Msomali, ina maana Wasomali si watu wema? Kwanza, swali la kwanza, wanakujisikiaje Wasomali unaposema neno hilo? Ndo tujaalie shekhe Msomali. Wewe sisi tumemsikiliza kwa Usomali wake, tumemsikiliza kwa Uarabu wake. Hapa tunapoishi kuna kila aina ya Waarabu, kila aina ya Wasomali. Kama kuna mtaa umepokea Wasomali wengi na Waarabu wengi, basi mtaa wa Yombo Wayemeni wengi. Hapa mtaa wa Yombo kuna Mwarabu mmoja alikuitwa Mzee Jumamosi, hata sijui kama alikuwa amemaliza msaafu, Myamani hasa. Kwa hiyo ina maana wewe ulitaka tumwache mtu anaye mwenye elimu tumfuate Mzee Jumamosi kwa sababu yeye ni Msomali? Sisemi wengine wengi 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 wanafahamu. Ndugu zangu wa Yamani wamejaa katika ardhi hii na tunafahamiana kinaga ubaga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu katika imani hii tukufu ya Uislamu, mimi akthari ya nyinyi mnanifahamu na akthari pia hawezi kunifahamu, lakini naomba nijifahamishe kwa wale wanaonifahamu na niwakumbushe. Mimi ndugu yenu Anwari Abdullah Hassan Sefu wa Jongo, mkulia wa wilaya ya Temeke, mzaliwa wa kata ya Temeke na mkulia wa mtaa wa Temeke. Ama nianze kwa kukuipa wasfu ulio bora hii Temeke. Temeke ni wilaya iliyo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Temeke ni wilaya iliyoishi wanawachuoni wengi kuliko sehemu yoyote katika Tanzania, kama sio Afrika Mashariki na Kati. Aidha kwa kuzaliwa ama kwa kukulia. Temeke ndio wilaya yenye madarisi nyingi za Qur'ani kuliko wilaya yoyote katika hii Tanzania bara. Kwa hivyo sisi watu wa Temeke tuna kauli yetu, Temeke mabegani, kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Kwa nini nimetanguliza kauli hiyo? Arehemu wazee wetu walipolala, mashekhe, wanawachuoni waliwahi kuishi ardhi hii. Nimetanguliza kauli hiyo kwa sababu ya mambo ambayo sasa hayakuwepo kabla, mambo haya ya social media, mambo ya kimtandao. Mtu yoyote anaweza kuwa shekhe kwa sababu ya kimitandao, akamtukana shekhe kwa sababu ya mitandao, akautukana Uislamu kwa sababu anao uwezo wa kuingia kwenye mitandao. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo baya sana sana kuwahi kutokea katika zama za ulimwengu, hii mitandao hii, na haswa ni kinachotumika kila katika mtandao ni habari. Habari Habari ni jambo baya sana. Mara nyingi wenye akili tu ndo wanaweza kulisovu jambo la habari iliyo mbovu. Wasio na akili wengi huvamia habari iliyo mbovu, ama uhamini kinachotolewa na mitandaoni. Mungu atuepushe, atufanye tufahamu nini maana ya habari, kama alivyosema Allah mwenyewe, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mloamini, jaakum fasikum binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu fasiki na habari, fatabayyanu, fatabayyanu, mweleweni Allah maneno aliyotuambia, fatabayyanu, ichunguzeni, ipambanueni ile habari. Kwa nini amesema hivyo Mwenyezi Mungu? Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hofu ya Allah asije akalipotosha kundi kubwa linaloamini au kundi kubwa lenye amani, kundi kubwa lenye utulivu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukaja mkaamkia juu ya yale mlioyafanya ni wenye kujuta. Habari leo ndio imekuwa chanzo cha mabalaa mengi katika dunia, lakini asli ni social media. Hatutumii sisi Waislamu vyema, bali tunatumiwa vibaya. Mtu anaweza kusimama akamsimama shekhe mwana wa chuoni, amefanya juhudi kubwa, haangalii juhudi zake. Mwingine anaweza kusubiri tu aya umesoma vibaya. Habari tusichunguze, antusibu qauman bijahala, zisije akaja yule mtoa habari akawapotosha watu kwa ujinga. Fatusbihu wala mafaaltum nadimin, mkaamkia juu ya yale mliyofanya ni wenye kujuta. Habari niko kwa neno la habari kwanza. Hii social media anaweza kusimama mtu akasema tu mashallah, mimi nitumie majina ya watu ambao nawafahamu, vijana wangu au ndugu zangu wa karibu, mashehe tuliocheza pamoja sana sana. Tena mmoja Abdullahi Masawe akasema, nimemuona Abdullahi Masawe anatembea na uchi mtaa wa pili hapo, yuko uchi, hana nguo. Watu wote hawakumuona ila yeye aliyosema anaaminika. Kweli Abdullahi Masawe ametembea akiwa na bukta tu kama vile anacheza mieleka. Akaja mtu akasema, tuchukulie Shekhe Nuruddin Ibn Muhammad Al-Ahdal Sharifu, ingawa yeye hapendi kuitwa sharifu, lakini yeye ni sharifu haswa, yeye ni sharifu na tumependa kumwita hasa Sheikh Abdul Qadir bin Muhammad Al-Ahdal. Yeye tumemwita sharifu mpaka hatukuwa tukilijua jina lake kabla, lakini yeye tumecheza naye mpira. Sio kwamba ule usharifu wake ulibatilika kwa kuwa nilikuwa tunamchezea rafu mpirani. Usharifu uko pale pale, kwa sababu hao ninawataja, nimewataja watu ninaowaweza, nimecheza nao mpira. Hii kazi ya dawa nimefanya nao kwa miguu, yani kwa miguu. Si kazi ya dawa leo ukimuona mtu anaendesha gari ukafiri kurpu katoka akapata gari, la, kwa miguu, kwa miguu Temeke mzima mpaka Kigamboni, wilaya zote tunatembea mpaka Zanzibar kwenye jitimai tunafika kwa ajili ya Allah. Sasa huenda mtu akasema Anuari Jongo nimemuona hapo nyuma anakaba, najisemea mie sasa mwenyewe binafsi, kwa kuwa ni habari kaifikisha ile habari, wewe utaichukua kama ilivyo, ndio Anuari Jongo amemkaba mtu hapo nyuma. Hili ni jambo baya sana. Jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu fuska woyote yule, fuska kwanza, tabia zake huyo awe fuska, fuska kwanza, fuska binabain, binabain, kwa habari yoyote. Mweleweni Mungu, sio habari maalum, habari yoyote. Fatabayanu, mchunguzeni. Kwa nini nimesema hivi? Jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mnaona habari ya kawaida tu, mtu anaitoa habari hajui athari yake ile habari. Sasa mimi nikiwa kama Mwanatemeke nasema mifano hii Nimetaja mtu ambaye naona sasa anaandamwa sana na habari mbaya, Sheikh Nurdin. Sisi tulipenda kumwita Kishki mama anavyofikisha ujumbe wake utamu na zile uslubu zake kama Sheikh Abdul Hamid Kishki. Sisi tumemuona toka utoto wake. Ukiniambia yeye Manchester naweza nisikubishie, lakini ukiniambia ana mwanamke tutabishana mpaka jua litoke, na ujua uchamungu wake. Tumsikilize Mwenyezi Mungu katika surati Nur. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun illa alladhina tabu min ba'di dhalik illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Kwa nagma ya sika nimesikitisha aya hii na nimemaliza kwa bayati ya masikitiko makubwa kwa watu wa fannani sisi na wale wanaowatupia, walladhina yarmuna almuhsanati, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale ambao wanaowatupia ubaya wa zinaa waja wema. Zina ya aina yoyote uliomtupia awe mja mwema, neno zinaa, yarmuna almuhsanati thumma lam yatu biarbaati shuhada, kisha hawakuleta mashahidi wanne kama inavyotaka sheria. Sheria inataka ukisema fulani ana mwanamke amezini naye au fulani na fulani wamezini, wawepo watu wanne eneo la tukio waone, tena waone. Sheria haina aibu, waone kabisa mpini ule unaingia unatoka, unaingia unatoka. Washa, ikiwezekana kama kuna mtu apitishe na mkono ugonge kabisa, manake msije mkaona vivuli. Ndio maana ikatakiwa arbaatu shuhadai, mashahidi wanne, kwa sababu unaweza mkaona vivuli, mmoja vijicho vyake vikawa vione vizuri, akasema nimeona. Hapana, waone watu wanne, mashahidi wanne. Kama hawakuwaleta hao mashahidi wanne, wamewasingizia zinaa. Mwenyezi Mungu anasema fajliduhum 80 jalda, wapigeni hao watu mikwaju 80, hukumu ya muongo. Hao ni wamedanganyifu, mikwaju 80. Tena wala takbalu lahum shahadatan abada, na msije tena baada ya lile tukio la kupigwa mikwaju 80 mkaja kukubali ushahidi wao mpaka kufa kwao. Hao ni waongo. Ushahidi wa watu wao ushabatilika toka siku tu walipomsingizia mtu amezini, hata kama waliomuona amezini kweli, alafu si watu wanne. Na hapa naomba tuweke sawa sheria. Sheria imekufanya wewe umemuona mtu anafanya zinaa na mwenzie, ukaenda kutafuta wenzio watatu mje kuona wote, umerudi umeona ile zinaa imeisha, watu wametawanyika, wale wazinifu wawili hawahukumiwi hukumu ya zinaa kwa kuwa arbaatu, nyie wanne hamkutimia, na hawa watatu hawawezi kukukubalia wewe ulioona mmoja.
Nataka pia msome sheria na maana yake. Mungu hataki watu waadhibiwe ovyo, kusingiziana singiziana ovyo. Mungu hataki. Kwa maana ya kwamba ingelikuwa kama anaaminika mmoja tu, basi huyo angekuwa ni sababu ya kuwa watu wengi wa kupigwa bakora. Ndio maana anasema thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha hawakuleta mashahidi wanne. Fajliduhum 80 jalda, wapigeni bakora 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, na msije mkakubali shahada yao tena ushuhuda wao, ushahidi wao milele mpaka kufa. Wa ulaika humul fasikun, watu wao ndio watu mafasiki. Hawa mafasiki, umeona umepeleka habari we mtu mmoja, we fasiki. Akikujienu mtu fasiki na habari, mchunguzeni. Antusibu qauman bijahala, asije akawapoteza watu kwa ujinga, akawapotosha watu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkawa juu ya yale mliyofanya ni wenye kujuta. Habari inakuja na nani? Chombo gani kilichokuwa kina uhakika cha kutolewa hiyo habari? Au mtu kakaa ndani tu kajirekodi ndio habari? Hapana. Jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, chunguzeni habari, huyu katuletea huyu kazini. Mungu anasema wa ulaika humul fasiqun, na hao wanaosingizia watu ubaya bila ya kuwa na ushahidi wa watu wanne ndio mafasiki. Ukinambia huyu yeye ana mapenzi na klabu fulani ya mpira, anaweza nikakumbuka kama sina kumbukumbu, lakini huwezi ukanambia ona, siku moja nilimpa milioni 10 nikakuta 10,000 haipo. Hizo sifa Mwenyezi Mungu hakumpa. Ukinambia amehifadhi Qur'ani, nitakuthibitishia amehifadhi mjuzuu 30. Na ndo mtu wa kwanza kupambana katika kuwabadilisha mashindano ya Qur'ani kuwa kitu bora katika dunia. Niseme hivyo kwa sababu sijawahi kumuona mtu kajaza uwanja wa mpira kama National Stadium kwa sababu ya kusizwa Qur'an tukufu. Sijawahi mimi kuona. Wala wakati tunatembea kwenye hiyo dawa na ndugu zangu akina Abdullahi hao, akina Sheikh Shabani, akina Sheikh Salim na watu wengine, sikufikiria mimi kwamba siku moja tutakuwa tunaona uwanja wa Taifa maelfu wanajaa uwanjani kusikiliza kitabu cha Allah. Hatujawahi kufikiria jambo kama hilo, wala halikuwepo. Lakini mimi siku moja nimwambia, huu uliofanya ndio usharifu na ukataga tusikuite. Hakuna mtu anaweza kujaza uwanja kwa ajili ya kuizo Qur'ani. Toka utotoni wewe ulikuwa hutaki kuitwa sharifu. Najua hii itamuhasi kumuita mimi sharifu, lakini ukweli ni sharifu. Na katika dawa kila mtu ana kipawa. Nilichokuwa nacho mimi wewe huna, alichokuwa nacho yeye sisi hatuna. Ule usharifu wenyewe tu ni nguzo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana nasabu ya Mtume Muhammad. Imam Shafi ni katika masharifu. Alipokuwa na jirani walimuuliza maswali watu Ahlul Bait, tuna nini sisi? Akawaambia, hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min adhimi qadari annakum man lam yusalli alaykum fala salata lahu. Kikutosheni cheo kikubwa sana katika Qur'ani iliyoteremshwa na Allah. Kupendwa kwenu nyinyi ni lazima mpendwe, na sisi tumelazimisha tuwapende Ahlul Baiti. Ndio sababu sisi tukimwona Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal tunamnyenyekea, kwa sababu kwanza ni Ahlul Baiti. Kwa hiyo hapa kama tutakuwa na tunaona kuna watu wao wenyewe hawapendi hili jambo sababu wako wamenyoka katika mambo fulani. Alhamdulillah, nasema kupendwa kwenu ni fardhi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokiteremsha, ikutosheni cheo kilicho bora. Yoyote asiyekuombeeni dua nyie katika tashahudi ya mwisho ya shahada ya swala yoyote, iwe ya faradhi au ya maiti, hana swala, swala yake batili. Wote Hawa ni watu ambao wameshateuliwa bwana. Kwa nini utaki kufanya hasad? Kwa nini hawa tuwafanye husda? Tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, au ali Muhammadin ndio hawa. Kama hukuwaswalia swala yako batil, imebatilika. Hii inafahamika wazi. Hakuna hata sehemu moja mimi naweza kupata daraja nikaambiwa Allahumma salli ala Jongo wa ala ali Jongo. Never, hiyo imeshapita. Mimi nipambane tu na maisha yangu na dua nijiombee mwenyewe. Hawa tunaombea dua swala za dunia mzima. Wewe unataka kupambana na watu ambao wanaombewa na dunia mzima? Uone kama unajihilikisha. Mitandao tuitumie vizuri kuombeana radhi kwa yale tunayokosea, sio kuwapambana vibaya. Hizi ni nuru. Nuru. Yuriduna liyutfi'u nura Allah, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nuri, wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Wale walipokuwa wanapambana makafiri kuzima ulimi wa Mtume Muhammad, Mungu alisemaje? Yuriduna liyutfiu nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu biafwahihim, kwa vinywa vyao. Wallahu mutimma nuri, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake. Walau kariha alkafirun, lau makafiri wakikasirika. Walladhi arsala rasulahu, yeye Mwenyezi Mungu ndo aliyomtuma mtume wake kwa njia ya haki. Sasa hapa nataka kutoa mifano ya watu wanaotaka kuzima nuru ya Mtume Muhammad. Walikuwa wanamsingizia mabaya. Mtume alikuwa akisingiziwa mabaya usiku, mchana, jioni, anachafuliwa. Na wakati huo kulikuwa hakuna vyombo. Leo ndio vyombo vinatumika kuwachafua watu. Kama mimi sina cha kuchafuka na wewe, mimi tayari nishaoga lami na nishatoa sadaka katika ulimwengu wangu. Kama alivyosema mwanachuoni mmoja, na waruhusu yoyote anayetaka kunitukana nitukane, tusi lolote atakalonitukana liwe sadaka kwangu, na Mungu amsamehe madhambi yake pale tu anapomaliza kutukana, awe kwa kuandika au kwa kusema. Tutakutana siku ya Kiyama. Hawa watu wakitukanwa pia ni hatari, sababu ni watu vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Tazama Mtume alivyokuwa akitukanwa, lakini Mtume alikuwa akijibiwa, ajibu mwenyewe. Mtume anatukanwa, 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 hajibu mwenyewe. Msikize Mwenyezi Mungu, Nuni wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nuni, weka bracket kwenye harfu ya nuni, si hili si darsa la ilmu, ni darsa la kuweka sawa tu maneno. Nuni hapa sio harfu kama tunavyojua. Rejea tafsiri za mabwana wote, hata ya Abu Jafar Muhammad bin Jarir at-Tabari. Tena rejea yeye ka al-Imam bin Kathir, al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn al-Khatib al-Qurashi ad-Damashqi al-Shafi'i, yeye kamrejea Imam Jafar, anasema Abu Jafar anasema nuni hapa ni kiumbe. Mungu anaapa kwa kiumbe kilichobeba ardhi. Tena kiumbe hiko ni samaki, na hapa kwa samaki aliyobeba ardhi saba. Hii ardhi saba imebebwa na samaki. Sasa kwa akili yako wewe, kama ushavuta bangi, kama ushakula pombe, ushafanyaje uko kwenye mtandao ukisikiliza ghafla hivi, pelege anaweza kuibeba ardhi saba? Huyu mpumbavu ni? Unaweza ukasema neno kama hilo? Samaki ametandazwa kabla na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabeba ardhi hizi saba. Kabla ya kuumba Mungu aliweka maji juu yake, akamweka samaki juu ya samaki, akatandika ardhi saba. Rejea tafsiri zote duniani. Kwa nini kaapa kwa kiapo ambacho labda tusingekijua sisi wote, tusingejua labda kuna samaki? Anataka kumsafisha mtume tu.
Tena baada ya kuumba samaki, wanawachuoni wengine wanasema ndio akaumba kalamu. Lakini wanasema la kwanza kuumbwa ni kalamu, wanawachuoni wengi. Akasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad haukuwa kwa neema za Mola wako sio mwanda wazimu wewe. Mtume alikuwa siku moja aliitwa chizi soko zima, akahisi, akaenda nyumbani akajiuliza, akamuuliza mkewe, ama ni chizi kweli? Ndio maana Mungu analeta anambia, nuni wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe hukuwa kwa neema alizokupa Mola wako chizi. Neema ndiyo mwanzo wa hasad, tusiongopeane. Wa kullu dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Mimi nimwambie ndugu yangu, kama atanisikia Sheikh Nurdin, awe mvumilivu. Tumevumilia mengi na tumetoka kwa miaka ya karne. Haya madogo tu, madogo sana. Watu wanaweza kusema siku moja zaidi ya haya, na sidhani kwamba mimi nikisema hivi ndio itakuwa mwisho wa kusemwa. Mimi narekebisha ukweli ambao utakuwa ndio maisha ya dai yoyote, sio yeye. Kama wewe hukusemwa, basi hujafanya dawa ya Mtume Muhammad. Kama aliitwa chizi, aliitwa mchawi, unasema chizi, Mtume aliitwa mchawi. Mtume aliitwa mchawi. Mkasa mashuhuri, mikasa yote, aya nyingi zinamkanusha Mtume si mchawi, nyingi sana. Hizi aya za uchawi ndio hazihesabiki, hizi aya za mwandawazimu ndio hazihesabiki. Siku ukiitwa mchawi, je, si unaweza ukapigana? Alahamu kuliko yote ni kwamba astahimili, kwa sababu ndio dawa. Ajue ukisikia watu wanafoka, umepiga kwenye mshono. Kama umetoa dawa watu wanachekelea, takbir, basi alhamdulillah, wewe hujafanya kitu bwana. Ukisikia watu wamekuja juu, umepiga kwenye mshono, piga kwenye mshono hivyo hivyo. Na ukianza kuhofia watu kwa haya, Mungu atakuondolea hiyo dawa yako au kuzidishie, piga tena kwenye mshono. Sisi tuna mangapi? Mbona tunayasema hivi? Mtu awe mzinifu tena ndo asisemwe, kwa sababu ukisema mada ya zinaa umemuudhi. Mtu awe mwizi usiseme mada ya wizi umemuudhi, haiwezekani. Uislamu ni nasaha. Haya yanazungumzwa ni nasaha. Tuangalie kunasihiana, tusiradiane kwa baada ya kutoka nasaha. Angalia nasaha iliyotoka inakuhusu. Kama inakuhusu sema nitapunguza, nitaacha, nitafanya. Kwani watu hayo waliozungumza Sheikh Nurdin juzi nimeona amesema kuna watu wanapiga sindano mbuzi. Kwani watu mbuzi hawapigi sindano? Anyway, kama yeye tena kasema kwa uzuri, kasema watoto wa mjini wanasema, wamenambia shekhe hawa hawatoi hela bila ya kufanya vimbwanga. Na mimi nakubaliana na hilo alilolisema kwamba tuache kufanya hili jambo. Dua za kweli zipo na watu watafanikiwa wakifanya, lakini nao wanaofanyiwa. Tuna mtu mimi ninamjua, nimempeleka kwa shekhe kasomewa Kul Huwallahu tatu, yakafanikiwa mambo yake yote, hakuamini. Akasema inawezekana yule mganga alionichinjia tunguli. Akaja tena akapata shida nyingine, akaenda kwa yule mganga wake hakufanikiwa, akarudi, nipeleke kwa yule shekhe wako. Kwenda shekhe anambia kabla hujafika nyumbani hilo jambo litakuwa liko tayari. Sio mimi, kuna shekhe maarufu Mwenyezi Mungu amemchukua. Na kweli yule bwana nimempeleka, Mungu amrehemu shekhe. Shekhe akasema kabla hujafika nyumbani jambo litakuwa sawa. Kweli njiani kapigwa simu, sasa simu ile jambo limekuwa sawa. Akasema lakini mbona kule nilifanywa siku 7 mzima, ni hapa mmefanywa Kul Huwallahu tu. Nikamwambia tazama uzito. Huyu anafanya kwa lillahi, huyu mbingu inamsikiliza, huyo mtu anakuibia. Shekhe akaniambia unajua wewe Jongo, huyu mtu mimi hajaniamini kwa sababu nimemfanyia kwa muda mfupi, alafu hana imani, hawa anataka mambo ya vituko vituko. Sasa nenda naye na vijana wangu hapa jioni baharini, mkampandishe, mimi naumwa umwa, pandisheni juu ya mti na ashuke mara 12.
Ile mara ya kwanza tulivyoenda naye kwa shekhe alitoa 400,000. Lakini tulivyomchukua si kwenda naye twende baharini, shekhe kasema, tukampandisha juu ya mti. Kuna kijana mmoja ni fedhuli zaidi kidogo, Mungu naye amemchukua, akasema usipande hivi hivi, vua nguo. Nikamwambia usifanye hivyo, abaki na nguo ya ndani. Akabaki na nguo ya ndani. Tumempandisha mara 14, jasho linamtoka, anaruka juu ya mwarobaini. Akaingia kwenye mto kuogelea. Shekhe akamwambia mrudisheni, haya msomeni kul Allah, waondoke zile zile, wala si kule kuna tiba. Basi yule bwana akaingia kwenye gari akatoka na milioni 10, akaambia sasa shekhe umenifanyia dua. Ndio shekhe alivyosema kwamba hawa watu wanafanyia vitimwi ndio wanavyoamini, wanawekewa bomba chini ya ardhi, wanapigwa kelele salamu alaykum, wanaona zinga la sauti, huyo jini kasema hivi, wanatoa hizo, lakini si kweli kwamba hivyo vinafanya. Qur'an ndio inafanya. Haijateremshwa Qur'an isipokuwa ni shifaa na rahma kwa waumini. Aya kwa za haraka haraka. Lakini niseme kwamba hakuna kitu hatari kama hasad. Shekhe sasa hivi ajue amefanya kazi ambayo sisi wengi watoto wa Temeke, nimeanza na Temeke tu, hatukuwahi kuifanya juu ya umashuhuri na uwezo wetu wa kidawa. Hatujawahi kujenga mashule hataandamwa. Juu ya umashuhuri familia yake, familia mzima kustakimu katika dawa, familia yote imesimama kwenye dawa. Mimi nimeshindwa, familia yangu ananifuata mimi, pacha yangu kapigwa risasi Ulaya, watu wote wanamjua, anaitwa Hakimu. Yaani maana yake ni kwamba sisi familia zetu za Temeke ndo tunajuana. Ikiwa mwenzio familia yake yote imefanikiwa kwenye lillahi, shukuru. Hii ni ishara hawa si watu wadogo. Ingawa nashukuru hawa niliokuwa nao leo katika familia yangu, napambana nao hivyo, tunapigana ngumi. Na maanisha kila familia ina dosari, hata ukimwona ndani kuna shekhe. Kuna familia za mashekhe watoto wao walevi. Mungu awastiri mashekhe wetu. Kuna familia za mashekhe watoto wao wazinifu, lakini wao familia mzima kuanzia Sharifu Abdul Qadir mwenyewe mpaka wadogo zake wamesimama kwenye Allah, Allah, Allah. Kwani usiwape sifa hata kidogo ukawaacha wakafanya kazi ya dawa inavyotakiwa? Mwisho Mungu anamwambia Mtume, qul hadhihi sabili, sema hii njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, nalingania kuelekea kwa Mwenyezi Mungu juu ya ujuzi maalumu, ana waman ittabaani, mimi na wale watakaonifuata. Subhanallahi wama ana minal mushrikin. Ametakasika Mwenyezi Mungu nami si katika wenye kumshirikisha. Hii kazi ya dawa inataka ujuzi, na ujuzi ndio ule aliofikisha kwamba hata hao wanaofanya hivyo wamenambia hivi. Kapeleka ujumbe sehemu zote mbili kwamba nyie mnafanyiwa haya mabaya kwa sababu hamuamini Allah. Na mimi nasema watu wanaumizwa kwenye vilinge vya uganga. Shekhe hapo kapiga sana kwenye mshono. Watu wake za watu wanaliwa katika vilinge vya uganga, wanatafunwa tafunwa sana. Mimi nimetembea East and Central Africa, Afrika Mashariki na ya Kati yote naijua. Nishakutana na watu wa kila aina na waganga wa vituko vyote, wengine Uganda wapi, wanaambia mama, leo kuna dawa inataka uje ufanye hapa usiku. Dawa inapakwa kwenye dhakari ya kiume, mama anaambiwa hii dawa inataka ingizwe kwa njia hii, sio kwa mkono wala. Watu wanafanya haya mambo. Sasa shekhe kesho akisema hawa watu wanune, tuache tu watu waharibikiwe. Sawa tu, watu wanafanya ndio tuache moja kwa moja watu waharibikiwe, ujumbe usifikishwe. Watu wanapigwa mpaka kwenye haya makanisa. Jamani, tusiseme mengi, sisi wengine tuna siri nyingi kama shimo la choo. Mungu atuepushe na haya tunayoyazungumza, kwamba mtu anafikia hatma, anataka kwenda kukutana na Yesu na anakutana naye na wanaongea na Yesu na anamwambia lete vyote, sio huku tuko na Uislamu. Tusifiwe hatma nyingi. Nasema ili tufanikiwe ni lazima tupambanie tunachokifanya, nayo ni dawa, hakuna jambo lingine. Kwa Temeke tumefuzu kwa hatua kubwa kwamba tuna madai wa kutosha Wana wachuoni wa kutosha, wanafikisha vizuri, wamesomesha vizuri, na alhamdulillah. Kwa haya mengine yanayosemwa muvumilie, hakuna kitakachoharibika. Na uganga upo, hatujasema kwamba watu wasifanyiwe uganga jamani, au dua. Haya sio kweli. Dua zifanywe, watu wanafanyiwa, lakini ziwe katika njia ya sharia. Sasa ni hapa pana angalizo. Mbuzi apigwaye sindano nimemuona. Haimaanishi kwamba yule anayepiga sindano ndiyo tapeli, na kuna mbuzi anakufa bila ya kupigwa sindano. Original kweli kabisa nimemuona. Haimaanishi huyu aliyofanya akaua mbuzi bila ya kupiga sindano ndo mkweli. Hizi zote ni shirki. Nataka muangalie. Nimeona kwa macho yangu ng'ombe watatu wanazama chini ya ardhi. Ukiniuliza wapi, potelea mbali. Na ng'ombe kazama ndani ya nyumba ya mtu, na mtu amefika saa 7, saa 8 akafikishwa kwenye nyumba ya huyo mtu, kaoga kanywa, akamwambia leta ya ng'ombe, wamezama. Nimeona kwa macho yangu. Si kwamba yule anayofanya vile ndio kafanya halali, ni shirki. Kafanya ushirikina, kamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na huyu anayezamisha kwa mipango nimemuona chini kaeka andaki. Nimemuona kaeka andaki. Jamani, si tumeona mengi. Ng'ombe wameporomoka, miti imevutwa, wameporomoka, wamezama pakafukiwa haraka haraka futi 12. Hivi vyote vinafanana, na maanisha huyu katapeli tena na lugha nyepesi. Mungu atuepushe. Huenda afadhali hata huyu aliyotapeli midhambi yake ikawa michache kuliko huyu aliyofanya ushirikina, kwa sababu ng'ombe ananyoka kweli, ananyoka kweli kabisa. Nimeona kwa macho yangu mengi. Ilmu sisi tunatembea nazo. Sisi tumezaliwa kwenye familia za wana wachuoni, tumetembea na babu zetu wana wachuoni, tumetembea na waganga, tusione haya tusikwambieni sasa, si mnataka tumwambiwe? Hizi zote ni shirki. Dua zipo za lillahi zinafanywa bila ya ng'ombe kuchukuliwa na jini. Nilimuuliza yule mganga, yule bwana mkubwa, mbona ng'ombe walipotea? Akasema wale wamechukuliwa, hawajapotea, wamechukuliwa na jini. Lakini yule wa miti, ile shughuli yote wakati inafanywa ninaiona miti inaikuwa sawa. Na yule mtu akaambia wanaona wamezama, kwa sababu yeye alisema nataka dua kama ile, yule mtu kama ile niliyofanywa ya ng'ombe kuzama. Watu wakasema tutamtoa wapi yule mzee kashakufa, wekeni tanuri chini hapo. Haya mambo yapo, mnataka mfanyiwe vimbwingi vimbwanda, Waislamu ndo muamini. Shekhe kasema hizi ni shirki, na ndo kweli, hivi vyote ni shirki. Ukisoma Alam Nashrah 27 asubuhi tu umeamka, 27 mchana, 27 jioni, una jambo lako la riziki, ulali njaa, utapata kazi, utapata kila kitu. Kwa nini uwe mvivu wa kumwabudu Mungu unashiriki kwenye kuacha mafungu kwenye vilenge vya waganga? Mafungu hayo unawaachia waganga, hawana kufanyia. Watu wanaenda kuonga tu, watu wanaenda kucheza mziki tu, watu wanafanya maasi tu. Mimi nasema haya kwa ajili moja. Naomba sana tuheshimiane Waislamu, basi tuheshimu kima na nguvu za wanawachuoni. Alafu namaliza kwa kauli, nyama za wanawachuoni zina sumu. Nyama za wanawachuoni zina sumu. Yoyote anayewasengenya basi ujue anakula sumu. Ukikaa ukawa unasema mabaya kwa wanawachuoni unakula sumu, utanyeketea kidogo kidogo, anakonda tu, siku hizi amebakia mifupa. Kumbe wewe unawasema unakula sumu za watu watakatifu kabisa. Mtu kahifadhi msahafu mzima unamchezea, na anahifadhisha msahafu mzima bado unamchezea. Unaangalia makosa yake madogo ambayo hata si ya kweli, ama unaangalia kile ambacho wewe unakiona kakosea. Sasa ili kosa gani mtu kaenda kusema, kasema kilillahi, kwa ajili ya Allah. Jamani, hili la kupiga sindano mbuzi ni baya, wewe ushaliona ndo kosa la kupanda. Jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu angalau kidogo tu. Siku zinakwenda, siku yoyote aliyozaliwa na mwanamke atakufa, na yoyote atakayekufa atahesabiwa, yoyote atakayehesabiwa atahukumiwa, yoyote atakayehukumiwa atalipwa. Malipo ya aina mbili tu, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Elewa kwanza, unaowasema ni wana wachuoni wakubwa. Kwanza uelewe hilo, Unasema tasnia ya Qur'ani ya Allah, kakosea nini? Je, jipime. Alafu mbaya zaidi, watu ambao wanafahamu dini ndo wanaenda vibaya zaidi, wanadipu zaidi kwenye ile matatizo la kuwasema wanachuoni. Sisi tunasema mpaka mtu unafikiria kwamba hili tena nilioambiwa leo hili kiboko zuri lako, baya lako, baya kubwa zaidi lako. Hatuogopi kusemwa, tunaogopa nyinyi mnaosema yale yanayokwenda kukukuteni baada ya kusema msemayo ni mabaya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhabba an irdhi akhihi bilghiba kana haqqan ala Allahi an yu'tiqahu minan nari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema yoyote mwenye kutetea heshima inayoharibiwa ya nduguye kwa kusengenywa, kwa kusemwa, kwa kusingiziwa, kana haqqan ala Allah, mtu huyu inakuwa haki kwa Mwenyezi Mungu juu yake, an yu'tikahu minan nari, kuwekwa mbali na moto. Hata hii ishi vyombo hivi na maneno haya ila yaumi liqa, kama ilivyo iwe ionekano nami nimewekwa mbali na moto kwa kutetea heshima ya ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki aliyechafuliwa kwa makusudi, na hii inakwenda kuwachafua wanawachuoni wengine kuonekana watu wa kawaida. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.